Wametoa sadaka zao za upendo, ninaomba ya kwamba wakaweze kubarikiwa na wewe Mfalme, ukaendelee na kuwainua na kuwatendea mambo mema Mungu wetu. Endelea na kubariki kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine Bwana wa mabwana, inawezekana wametoa shukrani zao kwa sababu kuna mambo ambayo walikuwa wanaomba na Jehova umewatendea. Ninaomba kwa sababu wamekuwa waaminifu kwako, wamekuja na shukrani. Baba, ukaendelee na kuwatendea mengi ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ukaendelee na kuwatoa kiwango ambao wako hadi kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, inawezekana kuna wengine ambao hawakukutolea kwa sababu hawana. Baba, wewe ni wewe unawajua vyema, unajua yale ambao wanapitia. Baba, ninaomba kama mtumishi wako ukaweze kuwakumbuka Bwana, ukawaondolee kukosa katika jina la Yesu, na ukaweze kuwafungulia malango ya baraka zako Mungu wetu, ili Bwana wa mabwana wawe wanakuja na kitu ndani ya nyumba yako, ili kazi yako Bwana iwe inaendelea. Tunakushukuru Bwana wa mabwana. Pia umefika wakati mwingine Jehova wa kulisikia neno lako. Tunakabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana, anaponena nasi mfalme wa wafalme, wacha ukamtumie kama chombo chako katika jina la Yesu, akisaidiwa na Roho wako Mtakatifu ambaye ulituachia akiwa msaidizi, Bwana wa mabwana. Nasi tunapoketi na kulisikia neno lako Baba, tusikuwe tu watu wa kusikiliza, lakini tuwe watu wa kutenda kadri na neno lako ambavyo linasema. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua. Bariki kila mmoja wetu, tupanulie mipaka na Bwana wetu kaendelee na kututendea mema zaidi ambavyo tunawaza, zaidi ambavyo marafiki zetu wanawaza. Jina lako likainuliwe likapewe sifa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haleluya. Tupigie Reverend wetu makofi mazuri anapokuja kuendelea. Tupigie makofi hadi afike hapa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie makofi, tupigie makofi mazuri hadi afike. Karibu sana Reverend, uweze kuendelea. Amen.
Atukuzwe Bwana. Bwana asifiwe. Habari za saa hizi. Bwana atukuzwe sana. How was your week? Yeah? Are you sure? Ilikuwa ya baraka. Nami nimekuwa na wiki nzuri kidogo, kwa sababu mbali sana, sababu mwezi uliopita rafiki yangu aliniacha kwa zamani sana. Rafiki yangu mmoja ambaye nilikulia 1975, na nikienda pwani alikuwa ananipangia mikutano, na kuna wakati ulifika nikapigiwa simu nikaambiwa ameenda, amepumzika na ameenda kuwa na Bwana. Majuzi pia na mwingine pia ambaye tulipatana siku ambayo niliokoka 1969 Februari 8, na amekuwa rafiki wa karibu. Hata tulipokuwa nyumba ile ndogo alitutembelea siku moja, na wiki hii nilipoamka, I think it's Tuesday, kaambiwa ameenda na amepumzika na Bwana. Kwa hivyo ni marafiki wangu wa karibu ambao wametangulia kwenda kufurahia maisha na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Si lazima mtu agonjeke ili aende apumzike. Kama mmoja alikaa tu mwezi moja, tuliweza kusikia ugonjwa wake, ndiye alienda kupumzika. Na Mungu ni Mungu. Wale ambao hanijui, naitwa Sammy Ndutire, na mimi ni mchungaji hapa Wakaaji wa hapa, nafurahia Bwana kwa sababu aliniokoa nikiwa kijana, ameniongoza, amenilinda, na kila siku nasema ya kwamba ninapoamka kwa neema yake na neema zake ambayo anipatia siku mpya, akiwa na kusudi maalum na maisha yangu. Na kusudi moja naamini ya kwamba ni kwamba ili nikiwa hapa niweze kutii sauti yake na kuwapatia wasia yake kamili ili alipatia, tuwapatie Injili iliyo kamili au neno ambalo halitachafuliwa, ili tukaweze kusimama imara katika imani, na ili Bwana atakapokuja hakuna mmoja wetu atabaki nyuma, kwa sababu tumelishika neno lake na tumekaa kulingana vile angetaka tuwe. Bwana asifiwe sana. Na hivyo si hatupati neno mafuta hapa, nasema neno vile ilivyo, naye Bwana ambaye ni mwenye uweza, Bwana ambaye anafanya makuu, yeye hujifunua na hutukumbusha lake na hutufundisha yote, kwa sababu yeye ndiye atupatia Roho wake Mtakatifu ili awe mwalimu kamili. Kwa hiyo ninapoongea siongei mawasia yangu au maneno yangu, yale Bwana wa majeshi anipatia nilete hapa, nami kuwa mtiifu na kuwajibika kwa kupenda au kwa hiari kusema yale Bwana ananipatia. Siku ya leo tufungue Biblia zetu kitabu ya Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Hiyo kitabu yote, chapter 1 verse 1 to the end. Na ingine tutasoma tumalize ni Numbers au Hesabu 13, hiyo itaanza aya 26 mpaka hapo chini kidogo. Hiyo ndio nitasoma, na tukisoma hiyo ndio neno la Bwana ambalo amenipatia siku ya leo. Nimeomba ndugu yetu Baba Magi atusomee kwanza, asome Joshua chapter 1, baadaye hiyo ingine.
Kitabu cha Yoshua chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza kufululiza, maandiko inasema: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni kati kati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Tena Yoshua akawaambia Wareubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase, akasema, likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu atawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani. Bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu, hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu. Ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa mawio ya jua. Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakako tutuma tutakwenda, kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Mstari wa 18, kila mtu atakaye iasi amri yako asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Amen.
Amen.
Numbers 13. Numbers 13, verse 26.
Kitabu cha Hesabu 13, Numbers, Hesabu 13 mstari wake wa 26. Maandiko yasema hivi: wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi, wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na Hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Tuko kitabu ya Joshua chapter 1. Kwa hiyo tutaongea sana kidogo, na akili kama fika hapo, tunaona ya kwamba kabla ya Joshua kuambiwa aamuru watu wavuke kwenda nchi ambao walikuwa wamerithi, miaka 40 before walikuwa wametumwa kupeleleza hiyo nchi ya Canaan. Musa aliwatuma Joshua, Caleb na wengine 10 kutoka kila kabila la wana wa Israeli, na wakaenda wote 12 wakaiona nchi. Nchi ilikuwa vile Musa alikuwa amewaambia, ilikuwa nzuri, matunda yake ilikuwa mazuri, lakini mitazamo ya hawa watu wote ikawa tofauti. Wale 10 wakasema ya kwamba katika hiyo nchi ina majitu ya watu, na wakasema vile ambao haiwezekani wao wavuke waende wakairithi hiyo nchi kwa sababu ya hao watu walikuwa huko. Kwa sababu walikuwa wengi, ni kama walifuata demokrasia na wakashinda Joshua na Caleb. Lakini Caleb alikuwa amesimama akasema ya kwamba Mungu anaweza kuwapatia, wanaweza, sababu hawaendi kwa nguvu zao, na yale Mungu amesema waliamini. Wao waliamini ya kwamba haijalishi watu wako namna gani, haijalishi wenzao wanasema nini, kile anajalisha Mungu amesema nini, na Mungu ni nani aliyewatuma waende wakairithi hiyo nchi. Kwa hivyo Joshua na Caleb ambao walikuwa na Mungu wakasema ya kwamba wanaweza kuirithi hiyo nchi, Mungu anaweza kuwapatia, kwa sababu Mungu wetu, Mungu si muongo. Mungu si muongo. Mungu aliyosema lazima atimize. Wale 10 mtazamo wao ulikuwa mwingine, wakawa kubali shetani aweke uoga ndani yao, kwa sababu Wote waliwaona hawa majitu, watu wakubwa waliwaona, pia waliona matunda ya nchi hiyo vile Bwana alikuwa amesema. Kwa sababu Bwana alikuwa amesema ya kwamba atawarithisha hiyo nchi. Caleb na Joshua wakawa wanaamini, lakini wenzao walikuwa wengi, wakataka kuwapiga na mawe, na kwa hivyo hawakuvuka wakati huo, wakapoteza miaka 40 wakingojea jangwani. Hao 10 hakuna mmoja wao alirudi kuvuka hiyo mto aingie nchi hiyo ya ahadi. Wote waliaga katika hiyo miaka 40, lakini Joshua na Caleb wakaishi. Ndiposa sasa Musa anapoondoka, Mungu anashika Joshua, anamwambia yeye ndiye atakawarithisha hao watu nchi. Kwa hivyo akasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema tuendelee, Musa mtumishi wangu amefariki, sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niliyowapa wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu anaongea na Joshua akamwambia sasa, Musa aliyekuwa kiongozi supavu amewaongoza mkoa na yeye sasa ameaga, imebaki wewe mwenyewe uweze kuwaongoza hawa watu. Najua unawajua vizuri hawa watu ni vichwa ngumu, lakini inahitaji wewe uwe hodari.
Amen.
Wewe uwe hodari, uwe na mwele focus na ile nchi. Sababu wanamwambia kwamba usiogope ukegeme mrau hii au pande hii, lakini wewe ndio utakaoongoza hao watu. Na Joshua alifanya hivyo, akarudiwa tena akaambiwa awe hodari na akumbuke neno la Musa, alikumbuke neno. Verse 6, verse 6, verse 6, tafadhali. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao na kuwapa nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamini hii neno Mungu alisema na Joshua, hata kwetu sisi, kama tunataka kubarikiwa njia zetu ambazo tunafuata au maisha yetu, ni sharti tujifundishe kushika neno la Bwana na kulitii bila kuepuka kwenda upande huu au mwingine. Siku ambazo tunavyoishi watu wamebadilika. Nashika neno la Bwana kama kitoweo ya ugali. Ndio vile watu hukula ugali, washika neno kidogo, ugali ni nyingi, watatumia hiyo neno au tumia hiyo mboga kidogo kumaliza ile ugali. Na wengi hutumia neno la Bwana kuweza kujitajirisha au kupata kile wanachotaka. Hivyo sivyo mapenzi ya Mungu yalivyo. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tushike neno la Mwenyezi Mungu na tukaweze kulitii.
Na tuweze kuitii, lazima kwanza tukubali hilo neno, tulijue vizuri, ili tulitafakari usiku na mchana, kama vile Musa alikuwa ametuambia Wanaisraeli ya kwamba waliandike kwenye milango yao kila pale wakienda, ili kila wakati watafakari neno la Mungu, walijue vizuri. Ili ukaweze kulitii, lazima uweze kulijua neno, na neno liwe ndilo la kuongoza, sio unafanya vile unapenda. Ni vile neno linasema, unakubali kutii. Unafanya hivyo, wapendwa, utakuta ya kwamba maisha yako utaweza kufanikiwa, utaweza kuinuliwa, kwa sababu utakuwa mtiifu wa neno la Bwana. Utashauri kwa watu wengine au kwa watu mashuhuri. Unajua kwamba Mungu anakupatia neno lake, anaongea na wewe. Badala ya kupata neno kutoka kwa mwingine, unasema ndio, mimi ni mwana wa Mungu na Mungu ananipenda. Amesema ya kwamba ananiachia mwalimu ambaye atanifundisha mambo yote. Kwa hivyo unaenda kwake, kabla hujaenda kwa mtu mwingine kuuliza mashauri, enda kwa Mungu, mwambie Bwana, nimekuja hapa, mimi nataka hii na hii, niweze njia. Na Mungu wetu ambaye ni mwingi wa rehema na neema atakuneemesha na atakusaidia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye husaidia, na yeye pia ndiye hutupatia nguvu za kunawiri. Kama unataka kunawiri maishani mwako au kuprosper, Bwana wetu Mungu wetu ndiye atupatia uweza wa kupata mali, ndiye atupatia uweza wa kupata hekima, ndiye atupatia hekima ya maisha. Mungu wetu anaweza. Bora tushike neno lake, tuwe hodari, tuamini na tufanye kama Caleb, ambayo Biblia inasema kwamba mtindo wake ni kwamba Caleb na Yoshua walifuata Mungu na moyo wao wote, wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Wholeheartedly. Sio vile tunafuata sisi. Mara nyingi watu tunampenda Mungu tunasema tuna midomo, lakini roho zetu ziko mbali. Mfano mzuri kidogo tu ni kwamba kati ya mambo unayofanya katika wiki ni gani inachukua sehemu ya Mungu? Mungu achukua sehemu gani ya maisha yako? Hata kwa siku utakuta ya kwamba wengi wetu hatuna nafasi ya kusikiza kutoka kwa Mungu. Unaamuka asubuhi, unatupa blanketi, unasema umechelewa na kazi yako, unakimbia, unaoga, kimbia jikoni, hapo umetoka, unakimbia kazini mwako. Jioni ukija umechoka, ukishika Biblia hivi kama hii usome, unasoma laini moja mbili, utasinzia, unaanza kung'orota, neno usome. Kuomba kwako kwambia Bwana nisaidie, bariki chakula hii yangu, nikila ukiwa bariki. Basi huna muda na Mungu. Bwana atusaidie. Mara nyingi tunafuata marafiki zetu na nguvu nyingi kuliko vile tunafuata Mungu. Utakuta na kwa rafiki yako muongee mambo mengi yenu masaa na huchoki. Kama nikuambia kujitumia mimi mwenyewe, kuna rafiki zangu kama huyo mmoja aliaga juzi, tukutana na yeye tunaongea karibu siku mzima.
Napita Thika napiga simu twende tukutane. Si ati tuna kitu mambo ya muhimu sana, ni tuongee, tujuliane hali, lakini uzuri ni kwamba sisi, yeye ni wa zamani na mimi ni wa zamani. Kwanza tukiongea, kwanza tunaanza vile Mungu amekuwa pamoja nasi na vile Mungu ametuongoza na vile Mungu anaweza kutuongoza. Kwanza tuongea mambo ya hapa duniani machache sana. Kwanza tunatumia muda mwingi usiku, tunaweza kesha tukiketi chini tukiongea tu, na hakuna mtu hata moja atasinzia. Je, when it comes to other things, wewe na mimi kesha ile tushida. Kusoma neno huwezi kumaliza saa moja, ukimaliza sana ni mawili. Na ukisoma hilo moja, ile umeshika ni kidogo tu, kwa sababu umesoma mawazo yako ikiwa imejaa mambo mengine mengi. How I pray that God will help each one of us, that you will be faithful, that you will know our God and know that when he says something, he means what he says. Yale Mungu anasema akikwambia, si kujaribu, anasema ukweli. Kama Junior alikuwa kupeleka neno hapa, kujaribu kukumbushwa Malachi 3:10. Najua inasema ya kwamba leteni zaka kamili. Hiyo ni kujaribu, atakujaribu hiyo. Lakini mara nyingi inakuwa gumu kwetu sisi binadamu. Unajua inasema namna gani? Fungu la 10 au 10% si ati ni pesa unachukua sawa hivi tu unaweka kwa bahasha. Hiyo inaitwa tithe au fungu la 10 ambayo tuambiwa tutoe kamili. Ni kama una shilingi 10, shilingi moja ndio unatoa. Inakuwa rahisi namna hiyo. Kama ni milioni 10, unatoa milioni 1, hiyo ndio fungu la 10. Kama ni 5,000, 5,500 ndio fungu la 10. Ile namna hiyo. Ukipata 100,000 utakuta ya kwamba milioni 10 au 1,000 10,000 itakuwa ya Bwana. Na hivyo ndivyo inaenda, 10% is a tithe of what you earn. Iwe ni kwa kuku, kwa mifugo yako, kwa shamba yako. Ukivuna mahindi gunia 10, moja si yako. Maharage gunia 10, unachukua moja unapelekea kwa Mungu. That is tithe. Hiyo ndio fungu la 10 kamili. Si kutoa ati umevuna, nachukua kwanza debe mbili au tatu napeleka ni tithe. Hiyo si tithe. Hiyo si tithe. Lakini hiyo ni mapenzi, sadaka ya mapenzi, lakini sio tithe. Tithe ni ile unatoa ikiwa kamili. Na ndiposa watu mara nyingi tunashindwa, kwa nini nasema natoa mimi fungu la 10 lakini sibarikiwi? Ni kwa sababu hautoi kamili. Ukifanya vile ilivyo kamili, Bwana atafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo ningewahimiza kila mmoja wetu tuweze kuwa hodari na tuwe na ushujaa mwingi, tuangalie kutenda sawasawa na sheria yote alivyotuamuru Bwana. Ametuamuru tuwe watakatifu, tuishi maisha ya kumpenda na roho zetu zote na kupenda jirani zetu. Kama vile tulisoma tulisoma pale Wakolosai 3 hapo mwisho mwisho, vizuri wapendwa, kuwa na upendo, kushukuriana moja na mwingine, na kwa hiyo kushukuriana Ni kwamba ukiona rafiki yako na shida unamsaidia. Ukiona jirani yako ana njaa unampa chakula. Mtu akikukosea unamsamehe. Ukikosea mtu unaomba msamaha, ili tuweze kuishi kwa amani na kufurahia maisha ya Kikristo. Naamini Caleb au Joshua na Caleb, japokuwa safari haikuwa rahisi vile, ilihitaji wawe na ujasiri mwingi. Kama kutoka pale walipovuka hiyo mto, kwanza mto ulikuwa umefura. Kwa hivyo lazima Mungu angekuwa pamoja na wao atende muujiza. Na wa kwanza ni kwamba Joshua alipoamuru watu waingie majini na sanduku ya sadaka ya agano, walipoingia maji simama kando na kando, watu wakavuka hiyo mto. Ilikuwa ni wakati wa mavuno, mvua ilikuwa nyingi, wakavuka. Kuvuka ng'ambo tu kidogo, Mungu akawaambia kwamba wote ambao wametahiriwa watahiriwe. Wakafanya hivyo kwanza, wakaa kidogo. Kutoka hapo kwenda mbele kidogo, mji wa kwanza ulikuwa ni Yeriko. Ulikuwa kama vile walikuwa wamesema mbeleni ya kwamba kuta za miji ya huko imezingirwa na kuta strong. Hiyo Yeriko ilikuwa na ukuta mkubwa sana, na watu wa huko walikuwa wamejifungia huko. Lakini Mungu ambaye alikwambia Joshua awe hodari, awe hodari, na Mungu atakuwa pamoja na wao. Na kweli Mungu ndiye alikuwa pamoja na wao. Mji wa Yeriko ambao ulikuwa mkubwa sana, hawangeweza kupigana na wao. Sasa kuona kwamba vijana walikuwa tayari wametahiriwa na sina visu, hakuwa vitu vya kufanya hivyo, ilikuwa ni mawe kidogo, na hiyo hawangeweza, vijana kama wamepona kabisa. Kwa hivyo wangetaka kama kupigana, lakini kile Mungu aliwaambia wazunguke hiyo mji wakisifu Bwana. Sifa tu, wazingire hiyo mji, wauzunguke mara saba, siku saba. Na Mungu akasaidia hiyo mji ukabomoka na wakapata ushindi mkubwa. Hiyo ni Mungu alikuwa pamoja na wao. Na wakifurahia ushindi huo, kuna kitu alikuwa ameagizwa wasifanye, wasichukue vitu ya huko. Mmoja alikuwa na wao, Akani akachukua vitu na akaenda na nyumbani kwake. Walipoenda kupigana na kamji kingine kadogo kaitwa Ai, wakapigwa vibaya sana, wakashindwa. Joshua wakalilia Mungu. Sasa Mungu akawaambia vile wamefanya. Mungu hakuwa ameshindwa, shida ilikuwa kwao. Sasa walifanya vile walifanya, wakamua Akani, hiyo mambo yake Akani na mambo yake, ndio wakaenda kupigana tena, wakapata ushindi. Kwa hivyo wapendwa, tukishika neno la Bwana kabisa, tuwe hodari na tutii, tuwe watiifu. Kwanza tuamini na tuijue neno na tuwe watiifu, tutakuwa washindi. Tutafanikiwa nyumbani mwetu, tutafanikiwa kazini mwetu, watoto wetu watafaulu maishani mwao. Vile Bwana amesema ya kwamba watakuwa vichwa lakini sio mkia. Bwana atafanya hivyo. Mashamba yetu yatabarikiwa, hivyo ndivyo Bwana amesema. Na itabarikiwa, itabarikiwa. Tutapata mavuno, hakuna hata wakati tutaenda njaa. Kwa sababu Mungu wetu akiwa pamoja nasi na tukiamini, hata wakati wa kiangazi, wewe ukiwa na Mungu, ikiwa Yesu ndiye mtawala, ikiwa umetii neno lake, ikiwa uko njiani mwake, hutaenda njaa, hutakosa, hutaimba wimbo kama watu wengine. Kwa sababu Mungu wetu, he is all in all. Wakati wa kiangazi atakulisha, Kama vile Daudi alisema ya kwamba kuna wakati alikuwa kijana akazeeka na hakuona mwenye haki hata siku moja akiwa ameshindwa na Bwana. Bwana watoto wake wakiomba chakula. Kwa nini? Kwa sababu kiangazi kwa Mungu haizuii ile ata supply. He still supplies when it is dry. Kama vile Isaka alipanda wakati wa mvua na akapata mavuno mengi, akawa tajiri. Kwa nini? Aliamini Mungu, akatii Mungu. Aliambiwa asiende mtu wa Misri, hakwenda. Mahali alikuwa alipokuwa kulikuwa na ukame, akapanda na akapata mavuno. Kwa hiyo Mungu wetu ambaye habadiliki, anaweza, anaweza, anaweza. Simama.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukue hodari na tukue shujaa. Ambia jirani yako akuwe hodari na akuwe shujaa tukisimama kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neno la nguvu sana. Haleluya. Umemwambia akuwe hodari na akuwe shujaa. Mwambie akuwe hodari na akuwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tu mbele zake Bwana, uende tu mwambie ya kwamba Bwana ni asante kwa sababu ya neno lako. Asante mfalme wa wafalme kwa sababu ya kunena neno lako na njia ambayo inaeleweka kwa uharaka. Haleluya. After that tutaombea mahitaji yote na ninajua ya kwamba Bwana atatenda mambo makuu. Enda tu mbele za Bwana mshukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Hallelujah, we worship you. Mwambie Bwana Yesu ni asante. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana ni asante. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya kutunenea ya kwamba tukue watu hodari, tukue watu wenye ushujaa katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, tunapoendelea na safari hii ya maisha, Baba ninaomba ya kwamba tukaweze kuwa hodari, tukaweze kuwa watu wenye ushujaa katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, jina lako likainuliwe. Tunakuinua Bwana, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Hallelujah. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, there is healing, healing, wonder working healing in the blood of the Lord Jesus. There is healing, healing, wonder working healing in the precious blood of. Uko hapa siku ya leo na wewe ni mgonjwa, ama kuna jambo hitaji ambalo uko nalo unataka Bwana akufanyie. Hatuwezi toka kwa ibada hii kama hatujapeana mahitaji yetu kwa Bwana. Ningeomba ukaweze kuinua mkono wako juu. Umekuja kwa ibada ya siku ya leo ukiwa na hitaji, inua mkono wako juu mahali uko katika jina la Yesu Kristo. Jehova anaweza, anaweza. Ni kazi ambayo haujakuwa nayo, unaweza muinulia mkono kama ishara ya kuamini ya kwamba Jehova anaweza. Ni ukuta ambao ulikuwa umewekewa na maukuta yote yeye anaweza kuangusha. Kuna mambo ambayo anaweza fanya zaidi ambavyo ya wewe unawaza. Inua mkono wako juu mbele za Bwana na atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Wewe ni Mungu mkuu, Mungu muweza wa yote. Ulitengeneza njia kwa wana wa Israeli wakati walikuwa wamefika mwisho, ukatengeneza njia pahali ambapo hapakuwa na njia, ukawawezesha kupita. Baba, watu wako wameinua mikono yao kwako wakikutazamia wewe uliyetengeneza njia mahali ambapo hapakuwa na njia. Baba, ninaomba ya kwamba ukaweze kukutana na mahitaji ya kila mmoja ambaye ameinua mkono wake juu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wamekuja kwako wakiinua mikono yao kama ambavyo yule mama aliyekuwa na mwaga damu alikuja mbele zako baada ya miaka nyingi, akajua ya kwamba wewe unaweza, na wao wameinua mikono yao wakijua ya kwamba wewe ni Mungu anaweza. Baba wetu, kama kuna ameinua mkono wake akiwa mgonjwa, wewe unaitwa Jehova Rafa, ninamuombea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Yoyote Bwana ambaye anaumia, unajua ni wapi ambapo mwili wake hauko sawa. Wakati huu Bwana wa mabwana, wewe ni tabibu wa ajabu, wewe ni tabibu wa kweli. Ukisema unaponya, unaponya kabisa. Ninaomba uponyaji wako sasa, ninaomba uponyaji wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Kunaye ambaye hana nguvu wakati huu Bwana, ninamuombea nguvu zako, ninamuombea nguvu zako katika jina la Yesu. Kunaye alikuwa amesikia kana kwamba amefika mwisho. Baba, ninaomba saa hii ya kwamba ukaweze kumtengenezea njia tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu utatenda. Wakati Lazaro alikufa, ulimpatia nafasi ya kuishi tena. Baba, ninaomba ya kwamba watu wako ukawapatie nafasi. Wale walikuwa wamefika mwisho, Bwana, wapatie nafasi ya kuishi tena katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father, for you are worthy. Thank you, Lord, for you are mighty. You are called Jehovah Ebenezer. You are called Jehovah Jireh. You are called Jehovah Rapha. You are called Jehovah Adonai. Worthy is your name. Mighty is your name. Lord of Abraham, Isaac and Jacob. Tembelea kila mmoja wetu. Unajua haja za mioyo yetu. Kutana nazo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana. Kuna dada yetu Bwana ambaye ni Mama Faith ambaye hajisikii vizuri. Wakati huu kama mtumishi wako mahali yako Baba, tunamuombea uponyaji wako sasa katika jina la Yesu. Baba, ninamuombea ukaweze kumgusa mahali ambapo hajisikii vizuri katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, hata kama kuna madawa anatumia, tunaomba ya kwamba hayo madawa ukaweze kumpatia nguvu ya kuponya katika jina la Yesu. We are praying for healing in the name of Jesus Christ. Kuna dada yetu ambaye ni Mama Mwangi ambaye baba yake amekuwa hospitalini na deni bili inaendelea na kuongezeka. Wakati huu Jehova, wewe uketie pahali pa juu sana, hakuna jambo likushindalo. Kwa wakati huu Bwana, tunamuombea uponyaji wako katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba mfalme wa wafalme, bili ambayo inaendelea na kuongezeka, Bwana utaweza kuwapatia, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye anapeana pesa katika jina la Yesu. Asante mfalme wa wafalme. Naomba tukainue mikono yetu juu sote. Nataka wakati huu tuombee wazazi wetu ama wale watu miaka yao inasonga. Kuna wengine wamekuwa wakifinyiliwa na magonjwa, na tunaomba ya kwamba uzee wao ukaweze kuwa ni uzee wa baraka, uzee ambao hautakuwa wa kusumbuka katika jina la Yesu. Nataka ukafungue kinywa chako wakati huu. Najua unajua watu ambao miaka yao inasonga, tunataka miaka yao ikaweze kuwa ni ya baraka wakati huu katika jina la Yesu. Ninaona ya kwamba Bwana kuna mambo anataka kufanya, anataka kurejesha afya ya watu ambao ni amebariki na miaka, ambao ni wazee, ambao wako na maneno ya hekima, ambao wanaweza kuwa wanaongea nasi maneno ya hekima katika jina la Yesu. Tuombee afya njema. Fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Kama umeinua mkono wako, mwambie Bwana, tunaomba wazazi wetu wakakumbukwe na wewe katika jina la Yesu. Hata kama hauna, kunaye Mwambie tu Bwana ni asante. Inua mikono yako, sema asante Yesu. Mwambie tu ni asante, usiombe kitu yoyote, mwambie ni asante Bwana. Asante kwa umbali umenitoa na mahali umenifikisha. Mwambie tu ni asante, mwambie Bwana ni asante. Haujui mipango ambayo anakupangia juu ya kesho, haujui mipango ambayo anakupangia miaka 30 inakuja, miaka 50 inakuja, miaka 60 inakuja. Mwambie Bwana Yesu ni asante. Anakuambia katika kitabu ya Jeremiah 29:11 ya kwamba mipango ambayo anayo ni mizuri juu yako, na ninataka nikuambie anakuwaza mawazo mema. Hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kutetemeka. Wewe endelea kudumu ndani ya nyumba ya Bwana, endelea kuliita jina la Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Sema asante Yesu. Sema ni asante Yesu. Mwambie Bwana ni asante, asante, asante. Asante Bwana wa mabwana, tunakushukuru. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu utaendelea kutenda. Jina lako likainuliwe likapewe sifa. We give all the glory. Wiki hii Bwana ambayo tunaanza, tunaiweka mikononi mwako. Baba, tunaomba ya kwamba wiki hii itakuwa ni wiki yenye baraka kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana, ambao wako na biashara zao, hii wiki ikakuwe ni wiki ya kutengeneza faida katika jina la Yesu. Tunaomba kwa sababu ya wenye wameajiriwa, Bwana, tunaomba ya kwamba utaendelea na kuwapatia promotions kazini zao katika jina la Yesu. Kuna wengine ambao wanafanya vibarua za mikono, Baba, tunawaombea pia ya kwamba wiki hii wakaweze kupata vibarua za kufanya, ukawafungulie malango yako ya kazi katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba pia kila mmoja wetu tutakuwa watu wa kuajiri lakini si wa kuajiriwa. Biashara kubwa Jehova zikaweze kuwa ni zetu, manyumba makubwa yakaweze kuwa ni yetu, tukaweze kuwa watu wa kurentisha manyumba katika jina la Yesu. Baba, ukatufungulie milango ya baraka zako. Tunakushukuru, tunakuinua. Watoto wetu Bwana, ukaendelee na kuwahifadhi, wafishe chini ya bawa zako mahali adui hawezi wafikia. Asante Bwana wa mabwana, tunakushukuru na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ambia jirani yako imetendeka katika jina la Yesu. We have our monthly soko, tunaweza keti katika jina la Yesu. Hii huwa tunatoa kwa sababu ya kuweka kitu tu kidogo kidogo, tunaweka kwa sababu ya mjengo wetu. Bwana Yesu.